Hello, habari ya asubuhi. Mimi huwa napenda sana kuambia mtu anapofanya jambo nzuri, ninamwambia hapa nako umeweza, umefanya kitu kizuri. Kuna huyu mtu ambaye anaitwa Lamonike TV. Lamonike TV, mimi napenda ile kazi unafanya. Yes, napenda kazi unafanya. Lakini kuna dhuluma ambazo zimeweza kutokea kwako. Kuna huyu daktari wako ambaye nafikiri naambiwa anaitwa Dr. Mato. Kuna baadhi ya watu wanasema alikuwa amewapromise atawafanyia kazi, lakini hajaweza kufulfill hiyo kazi ambaye alipromise ataweza kufanya. Lamonike, mimi sitaweza kuzungumza na wewe hata siku moja, siwezi danganya. Ila sasa ikiendelea hivi, itabidi tumezungumza na wewe tuone ni vipi hizi dhuluma ambazo zimeweza kuanza kuonekana kwako, na niweze kujua ni kwa nini dokta wako ameweza kulaghai watu. Hatutaweza kama kusema eti ni urongo, maana nimepata watu kadhaa, watu kama sita ama more than six who are complaining. Walilipa pesa, chenye walilipia pesa kifanywe hakijafanywa, na hata sasa hivi hawaoni dalili ya hicho chenye walilipia pesa kifanywe kufanyika. Lamonike, Lamonike, angalia vizuri, angalia vizuri wewe na huyo daktari wako, maana there is no way unaweza kuniambia kuwa huyo daktari ndiye alipewa pesa aweze kusaidia watu na hakuwasaidia out of your consent. No, lazima, it is a must. Unajua ni kwa nini hiyo kazi haikufanywa, na unajua kama ilikuwa ni ulaghai, huwezi sema ni daktari peke yake, mlikuwa na yeye bwana. Yes, maana you were there ulipokuwa unapalilia hiyo pesa itoke kwa huyo binti mwenye ako Uganda, ukapalilia kabisa. Mimi napokuja hapa sikujangi hapa with a raw evidence, ama sina evidence yeyote ya kile kitu ambacho nakizungumza. Listen to this.
Okay, haina shida, nimekuelewa. So wewe ukiwa tayari utamwambia ili aweze kukusaidia. Naamini kabisa atakusaidia kwa haraka sana.
Yes, huyo ni Lamonike mwenyewe ambaye anatetea hiyo pesa. Anasema we lipa tu hiyo pesa. Huyu daktari ni mtu mzuri, atakusaidia. Sasa unawezaje basi kuniambia daktari ndiye ataweza kufulfill hiyo kazi yake, ilhali wewe ndio ulikuwa unapalilia hiyo pesa ili iweze kutoka? There is no way. Huwezi nidanganya. Lamonike, sitaweza kukucharge first of all. Manake after this I'm going to call you. Naenda kukupigia simu tuzungumze na wewe ili niweze kujua haya yote yalitokea wapi, mpaka fans wako wameweza kukoniwa 33,500 each. Na ni kwa nini? It's a fixed amount of money. Ni kwa nini? Mimi najaribu kutulia kidogo nikifikiria, nikiona mtu akicomplain, somebody amekuja mpaka kwa meza yangu is complaining, na chenye ana complain anasema Lamonike TV dokta wake alitumia huyo dokta wake 33,500. Mwingine anaingia anasema the same same amount 33,500, 33,500.
Hii ndio pesa ambayo watu wamelaghaiwa, 33,500 each kutoka kwa channel ya Lamonike TV. Why? Lakini kuna kitu huwa mimi nafikiria sana. Yes, wewe hapo Lamonike ni content creator na unatafuta kupata content ili uweze kupata jamii ya watu hapa kwa mtandao ambao watakuja wapende kazi yako na waweze kuview na wawe followers wako. Mungu amekusaidia umepata followers kadhaa wanapenda kazi yako, kama vile mimi nilikwisha kusema pia napenda kazi yako. Wewe nikipoeka lazima nifungulie channel niweze kuangalia na cheka cheka tu kidogo, stress zinaisha. Lakini sasa inatoka wapi mtu mpaka unakuwa na ujasiri wa kumwibia huyo huyo mtu ambaye amesubscribe kwako, ambaye anakuwatch, ambaye anasaidia channel yako? Wewe tena mnashirikiana na daktari wako kuibia mtu huyu. That's nonsense. Hiyo ni kitu chenye you need to think well. What if uibie hawa watu waanze kuongeleshana wao kwa wao, mimi niliibiwa, Lamonike TV aliniibia, Lamonike TV daktari wake aliniibia 33,500, 33,500. Hao watu waanze kuwanisubscribe. Hao watu ndio wakubaliane wasaibiwa, hiyo imeisha. Lakini hilo jina lenye unachenga hapo nje, si unaharibu brand yako? You're wasting your brand. Na wewe mwenyewe ndio unaendelea kusika hiyo brand yako. You are killing yourself thinking that you are gaining. Kama vile ninavyofikiria, if huyu daktari wako ndiye ambaye anachukua pesa na hakufanya chenye alikuwa ana promise, tafadhali talk to that daktari. Talk to that daktari of yours. Hata kama ni mganga, mimi simuogopi. Zungumza na yeye aweze kutekeleza hiyo kazi ambayo walilipia. Na kama hawezi kutekeleza hiyo kazi ambayo walilipia, refund the money. Rudisha pesa ya wenzako. They are human beings. Wanatafuta pesa kwa uchungu, kama vile wewe pia una feel the pain of life. Uchumi imekuwa ni mgumu sana. Hata mimi hapa Nairobi nasumbuka sana. Kanairo kanatesa kwa sababu uchumi imekuwa ni mbaya. Lakini sasa sioni kama Nairobi itanikalia ngumu, halafu niteka na advantage ya kuanza kuibia hawa fans ambao wananifollow. Kivyangu, badala ya kuibia huyu fan ambaye ananifollow, ni heri nimsaidie yeye. Heri nisaidie mtu mwingine huko nje kuliko kuibia a fan mwenye amekusaidia. It's not good. It's not totally good. Lamonike, hii ni onyo. Na nikikupigia simu yangu tuweze kuzungumza, unielezee kinaga ubaga ni nini kinafanyika, why service ambayo ulipromise utafanyia hawa watu ambao wana complain, mbona haijafanyika? Maana si mtu mmoja ameweza kucomplain. Many people are complaining and all people from your channel are complaining 33,500, 33,500. Hizi ni za uchawi ama ni why fixed amount of money 33,500? That is what I'm yet to know. Na wewe ambaye uko hapo nje unapoangalia unaona there are some people who are complaining. 33,500 is not It's not small amount of money zimeenda. Take caution. Wacha na wewe mwenzako amenyolewa, chako pia unaendelea kutia maji, nawe pia unyolewe hivyo hivyo. Umeona, unajua it's good huu ukweli umeweza kukuja nje na watu wameweza kufahamu kuna kitu hiki ambacho kinaendelea. Nawe pia wacha kubuusa tu useme hapana, haya ni mabuusa sijui nini. Take caution kabla hujaweza kulipa hiyo pesa yako kwa service yenye hujakuwa provided nayo. Never. Take caution. Tulia kwanza, jiulize maswali. Mimi, am I the next patient? Ask yourself question. Maana unaweza ukafikiria kama ni huyu alifanyiwa, wewe ukazungumziwa na maneno matamu, ukaambiwa daktari ni mtu mzuri, kama haya maneno ambayo nimekuwekea huku. Daktari ni mzuri, huyo ninajua kazi yake anafanya. Alafu from there simu asiki, daktari hayuko, kazi haikufanyika, there is nothing at all kimeendelea. Jamani, tuwe wangwana na tuwe werevu pia. Unapoambiwa hiki ni kibaya, jaribu kuona sense ya hicho chenye unaambiwa. Acha kubuusiria tu. Msaa msaa utunga usaa. Wewe hona haya yenye ninaongea hapa, napiga mdomo kama vile wengine wananiambia, lakini msaa msaa utatunga usaa, kwako wewe utaumia. So Lamonike TV, rudisha pesa ya wenyewe. Asua huyu binti from Uganda analia sana, rudisha pesa yake. Rudisha, rudisha hiyo pesa. Okay, wacha nitulie tu, lakini make sure hiyo pesa ya wenyewe imerudi. Mafanisi wangu, jameni, asante kwa ile kazi ambayo mnaendelea kufanya. Mimi nashukuru kwa kile ambacho ninachoendelea kukiona. Endelea kusubscribe, tusonge mbele pamoja. Muwe na wakati mwema. Nakuja baadaye, lakini usiweze kuondoka. Nacha baadaye na video zingine, na kuna mambo ninawapangia, mambo mazuri. Tulia, tutaendelea kusonga pamoja.